Na ile chuani yangu inaenda aje?
Ndakupatia.
Ai, kutokea last month hapana.
Ndakulipa.
Basi nakuonanga alafu unatoroka, kwani ni mbaya?
Nakuanga machumu.
Ai, hakuna. Nipatie basi leo.
Ah, niaje?
Arada ji.
Kwani mastori gani ndo mnapiga bila mimi?
Hapana, huyu msi ako na chuani yangu tangu last month bana.
Ati last month sasa unitandikie hapa.
Si ndio?
Ama nikufanyie.
Ah, hapana, msipigane, msipigane.
Wewe ni wewe utakula hapo maheda wewe.
Hapana.
Wewe ni nani hapa?
Aishe, ishe, ishe.
Wewe ni vile umetetewa ningekurarua. Unajua siku hizi umenizoea wewe.
Aishe basi. Hapana, ishe, ishe.
Unajua siku hizi umenizoea. Wewe tusikosane. Acha nikwambie.
Alafu sasa.
Unaona Peter?
Eh.
Sasa ameomoka, msee ako na maganji sasa hii.
Walai.
Eh, walai, nimekutana na yeye. Unaona ako na 500.
500. Na ndo tumesota hapa.
Walai. Haya hadi mimi sijui vile anapata.
Eh.
Naweza nikataa kujua nini ndo anafanya. Hadi mimi tumjoin. Shida yake anapenda kununua hizi vitu cheap cheap.
Kama nini hizo?
Ananunua ati switi ya Big Daddy ya 10 bob.
Ah, Big Daddy sasa ni gani sasa?
Alafu ati arudishie mama yake change.
Ai, change anarudisha kasi gani?
Hiyo ni Aya, singekuwa sisi tungekuwa already tumeshakomboa bike tunazurura.
Si ndio?
Ndio.
Eh.
Ama hadi si tuishie.
Situishie.
Tuishie.
Nilikwambia wacha niende hiyo nifanyie.
Wewe
Unaonaje niende nikifanya hiyo? Nataka kushow hiyo story.
bana, wacha kujibandika makazi saa zingine.
Sio hivyo, mimi unajua.
Venye jua imewaka hivyo, mambo ya kujijazia kazi wachana nayo.
Ingia station. Aya, sawa. Consider it done, eh? Ah, thank you, Dan. Ah, asante. So, huu ni Dan na anasema tusikuwe na wasiwasi. Yeye ata provide the girl.
Ah, nice.
Yes. So, here's the warrant. Wacha niingie boss, so nyinyi muende.
Yes. Right away, madam.
And make sure umechukua the because she's a lady.
Eh. Right away, madam. Safi, madam.
Mko poa?
Eh, tuko poa, tuko poa.
We, Amde.
Kwani ni nini ina?
Ni nini endelea?
Umesikia ile msemo inasemangwa, the smaller you are, the troublesome you become.
Kwani imekuwaje?
Kwani boss amesumbua?
Wewe hujui kizungu, si mambo na mkubwa. Kuna kesi tunafuatilia, kuna msichana alitoroka kotini.
Toroka kotini.
Kenya ili skip court.
Oh.
Mara ngapi? Tatu hajakuja kotini.
Mara tatu.
Na msichana mwenyewe kimwangalia anakaa kana mwili kadogo hata shuku.
Ai, kwani alifanya kesi gani hiyo mpaka anatoroka kotini?
Umesahau ile kesi ya ule msichana alikuwa anapiga bibi sijui na boyfriend ya bibi yake, sijui bibi ya boyfriend yake.
Oh,
Huyo.
Hebu kale
kale ka kitu kadogo.
Oh.
bas.
Ah, labda amejua kesi inaweza muangukia mbaya.
Inaweza kuwa si ndio iko hapa tumeshatayarisha eh.
Na wale ndio pale. Ishatoka tayari.
Oh, ah.
So kesi imekuangukia.
Hebu niambie bana. Alafu msikie vile madam amesema lazima nichukue afisa demu niende na yeye. Juu mtu ni unpredictable. Hata nifanya kama boyfriend yake. Usikie
Kuanzishia human rights.
Hapo ni sawa, itakuwa poa, atakuwa poa.
eh bana.
Amde ameboeka. Nikwambia hiyo.
Lakini kumbe mtu anaweza kataa kuja kotini bwana.
Excuse? Excuse. Mambo. Fiti. Unaweza ukatusaidia hata kama ni 50 bob ili tununue chakula.
Si muende tu mkule home.
Tulifungiwa na landlord nyumba na sijui mahali mama na dadi wameenda hadi hawako asubuhi.
Na huyu nani?
Huyu ni bro yangu.
Oh, poleni mazee. Acha nione. Inaweza watosha.
Eh, asanti. Asanti.
Wote na muda mbuy food.
Eh, Mungu akubariki.
Sawa. Ah, poa poa.
Asanti.
Ah, fiti fiti.
Excuse.
Eh, ni aje?
Niko poa.
Ehe.
Unaweza nisaidia?
Nikusaidiaje?
Kama unataka kuna kakitu kidogo hadi nisaidie nikule chakula.
Kwani hauna wazazi?
Ah, wazazi sina. Naishi peke yangu na nakaanga hadi wiki moja kama sijakula. Sasa nilikuwa nauliza kama uko na kakitu nisaidie ninunue chakula.
Na nikikupatia hii do yangu, uko sure utaenda kununua glue?
Ah, mimi situmiangi glue.
Ah, sawa basi, acha nikupatie. Ah, shika hii. Ah,
Habari yako madam.
Ah, mambo na habari yangu kwanza achana nayo.
Ni nini hasira mingi madam?
Nikuulize, do you care about hawa watoto wenye wanakuja hapa every day?
Yeah. Sikuelewi madam, mi hapa panakuja watoto wengi sana na watu wazima. Sina limitation ya nani anaweza ingia hapa yani.
Kuulize, mtoto from morning hadi usiku, you don't care. Kitu ya kwanza wewe mwenyewe hutaki kujua hawa watoto wanatoa pesa wapi. Hawa watoto hata kusoma hawana time, but they are here from morning and you don't care.
Madam, acha nikuambie, hiyo ni kelele unanipigia kwa sababu mimi kazi yangu ni mtu akiingia hapa ananipatia pesa na nina make sure kompyuta yake inafanya kazi. Watoto nime make sure nime block all illegal sites, so hawezi access illegal sites. Na vile unajua madam, na hii wakati watoto wanasoma online. Sasa kwa nini mimi nikataze watoto kuingia hapa na wanasoma online?
The only thing naona hapa chenye unafanya, hii si kazi unafanya hii.
Ni nini?
Umekuja hapa kuharibu watoto. That's the only thing yenye naona.
Hapana madam, usiniharibie jina yangu tafadhali. Mimi niko hapa kufanya kazi. I offer internet services. It doesn't matter to who.
Kwa sababu
No, hapana madam. Unasema nini? Mimi site zangu zote nimeweka security, hawezi ingia illegal sites. Kwa hivyo that is all that I need to do. Mi mambo ingine sijui unaniuliza nini.
mtoto wangu,
Kama umeshindwa na mtoto wako, usikuje kuniblame mimi kwa sababu ya mtoto wako tafadhali.
so you don't care kuhusu hawa watoto.
Mimi sijali.
Okay. Ni sawa.
Na we fanya kenye unaweza fanya.
Ni sawa.
Enda kwenye unaweza enda.
Halo? Nimefika. Kujeni, kujeni. Ya, sawa. Aya, sawa. Khadija, sasa umemleta? Oh, asante. Abani, ndio huyu.
Yes. Habari zenu? Hata ukataka kujibu salamu ni wewe tumekujia. Unasikia?
Unakosa kwenda kotini mara tatu. Mara tatu. Na nimekutolea cash bill.
Kwani Jimmy hajafika ama what is happening? My God. Hey, sasa? Hey, Dena huko? Hayuko kwa nyumba, si ndio nafika na hayuko kumefungwa. Wa? Time ishapita ya kutoka shule. Ndio nashangaa. Okay. Okay, let me see what to do. What? I don't understand.
Singeweza kujisimamia, sikuwa na lawyer.
That's not good reason enough.
Wewe ulikuwa unadhania ati utakwepa hadi serikali? Who are you? Actually, cash bail inafaa kuwa ya mwananchi mwenye anafuata sheria.
Jifanya mjanja, si ndio?
Avandi, I'm going to cancel that cash bill right now. Ndio huyu.
Sasa fanya hivi.
Pambana na yeye.
Warrant of arrest ndio iko hapa. Ni warrant of arrest yako.
Hapana, si hivyo.
Ni hivyo. So uliskip cash bail. Sasa leta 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 leta.
Kotini mara tatu. Umekosa kwenda. I'm done.
Ingia ndani twende. Ingia ndani hapana Westa. Ingia hapo bwana twende twende twende.
Unanifanyia hivyo. You are a fake friend.
Twende ala. Kama bwana songa songa ala. Twende.
Ona, ona, ona. Hii tuweke home.
Ai. Yangu imekataa kutoka nyingine.
Unafinya hivi. Kwani ndashindangi kufunza hizi vitu? Haya, hiyo ingine si tuliangalia. Eka GG. Analyze.
Na mbona mimi sikuamini?
Ai, kwa nini uniamini na kwani nani aliwasaidia mshinde ile ingine?
Lakini hiyo si ilikuwa luck.
Haikuwa luck. Kwani nikuulize, ule kijana aliwaleta hapo, huyo beshte yenyu, ni nani alimfunza? Si ameiva?
Ni wewe.
Si ni mimi nilimfunza, kwa nini amewaleta kwangu?
O, ni wewe?
Ni mimi nilimfunza.
Ni hivyo niko sawa.
Aya, hebu fungua hiyo.
Nimeshafungua. Oh, acha tu nikaone.
Nataka kucheza nyeke.
Ah, ngojea. Na tukishinda hii tunagawana, umesikia?
Ngojea, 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 wamtagawana nao wakishinda. Haya. Hiyo ingine tulisema tuweke
Sikumbuki ukisemanga 1x.
hiyo ilikuwa ya over. Over.
Jiji. Jiji ndio ulisema ya kwanza.
Hapana, tulisema over. Over ndio iko na point mzuri.
Over ndio point mzuri.
Over 3 point.
Eh?
Habari afande.
Hii ni shule.
Nawafunza kutumia kompyuta hapa kidogo kidogo. Si unajua siku hizi wanasoma online.
Okay.
Sasa hawa wanataka niwafundishe kutumia kompyuta. Basi jua nitwa Gen Z ama Gen Alpha. Wameiva hizi maneno.
Wewe unaona kama sina ujinga? Hawa bet.
Hapana afande, hawabet. Hii site tumefungua tu nawafunza kusongesha mouse, kutumia keyboard.
Oh, kuclick over na goal goal. Hapo ndio nawafunza.
Mouse, kutumia mouse.
Alafu kwanza hiyo account wanabetia ni ya nani?
Ni yangu afande.
Na hizo nini ulikuwa unawaambia?
Nawaonyesha kuclick, kutumia mouse, kumove vitu hivi na chini.
Abedi. Kumbe akili wanasemanga akili nywele, kumbe sio za ndevu.
Sio ndevu.
Wewe unajua kwanza hawa ni under 18, hawafai kubet. Na hapa unasema hapa hizi ni betting site, si ndio?
Lakini hawabet.
Hadi wewe unawacoach kubet.
Nawafunza kutumia kompyuta afande.
Ngoja. Oi. Hapa mnakuja kufanya nini?
Kubet.
Kubet. Thank you very much. Umesikia yeye mwenyewe amesema nini? Umesikia?
Hapana afande, huyu ni mtoto hata haelewi. Si unaona amesimama wenye nafunza ni hawa.
Nakwambia kwanza Unajua bosi, hii ni kuvunja sheria.
Uliza hawa.
Watoto below 18 hawafai kubet. Unajua hivyo, si ndio?
Sio kubet, wana bet afande.
Kwa hivyo sisi ni wajinga tujui.
Hapana.
We kijana, wewe unaitwa nani?
Nilikuwa nimetoka kwetu.
Sitaki kujua mambo ya kwenu. Wewe unaitwa nani?
Aiden.
Aiden. Mama yako anajua uko hapa?
Hapana.
Unaona hii tabia? Hapa mnakuja kula lollipop.
Hapana.
Mnakuja hapa kuswim?
Hapana.
Mnakujanga tuition?
Mnakuja mfanya nini?
Kubet.
Kubet. Alafu hiyo pesa mkikula mnafanyanga nini?
Tunagawana.
Mnagawana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wow.